Tumtwale mukaikuru wange. Tumtwale. Tumtwale.
Mwili kama ambavyo umeona, mwili huu umekutwa chini ya daraja. Kuna daraja hapa, kuna karavati hapa. Mwili huu umekutwa hapo kwenye hiyo karavati ukiwa umefungwa kwenye kimfuko, kwenye kisafeti. Kwa hiyo ndio mazingira haya ambayo tumeyakuta. Kwa hiyo kuna maji kidogo, lakini kuna mfereji kwa chini, ndiko ambako mwili huo uliwekwa na watu ambao bado hawajafahamika. Baada ya kufungua, viongozi wameendelea kukagua, lakini kuna baadhi ya viungo vinakosekana. Kuna baadhi ya viungo ambavyo vimetolewa. Nifikiri kwa ufupi tu kuna baadhi ya viungo ambavyo vimetolewa. Asante. Hatua wenzetu wa polisi kama unavyoona, tuna RCO hapa ambaye anaendelea na taratibu za kuona namna ya kufanya DNA ili taratibu zingine za kiserikali ziendelee, lakini wakati huo tunajipanga namna kwenda kukabidhi mwili huu kwa familia, kwa sababu upande wetu serikali tumeshachukua kile ambacho kitatusaidia kwenye uchunguzi. Kupitia jeshi la polisi wataendelea na taratibu zao, na ni imani yetu kwamba wale wote waliohusika serikali lazima itawatia mkononi. Kama alivyozungumza RCO, ni waombe wananchi wote wa Muleba, wa Kamachumu na Luhanga tutoe ushirikiano kwa serikali ili kazi ya polisi iwe rahisi sana. Tunajua tutawapata kwa namna ambavyo serikali, namna tulivyojipanga, lakini tunahitaji sana ushirikiano wa wananchi. Usiogope, manake watu wengine wanaogopa kwamba mimi nikisema hiki basi watakwenda kunishikilia huko. Hawa watu wana utaalamu wao wa namna ya kuhoji, lakini na kujiridhisha kwamba unachokitoa ni kweli, wewe ni mhusika. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa Muleba, wananchi wa Kamachumu na wananchi wa Luhanga, mahali ambapo mwili huu wa mtoto huu tumeupata. Lakini baada ya hapa, kama serikali tutahusika kwenye kuhakikisha kwamba mwili huu tunauhifadhi vizuri, na nategemea tutaikabidhi familia, lakini tutahusika kwa 100% kuhakikisha kwamba mtoto huyu tunamhifadhi vizuri ili kwenye nyumba yake ile ya milele. Kwa hiyo niwaombe mtakapokuwa tumetoa ratiba kamili ya lini na wapi ambapo tutamzika, niwaombe basi mjitokeze kwa ajili ya kumsindikiza huyu mtoto wetu, ikiwa ni ishara ya kulaani kwamba kile ambacho kimefanyika kila mmoja wetu hakubaliani nacho. Kwa hiyo tutaona wingi wa watu ambao watakuwepo siku ya msiba, itakuwa ni ishara kwamba wote tunalaani tukio hili ambalo limejitokeza kwenye wilaya yetu na ambayo limetutia doa kwenye wilaya yetu, hasa kumpoteza mtoto huyu albino. Sasa hivi tunapokea simu kutoka kwa viongozi wa kitaifa wakiwa na wanawapa pole kwa namna ambavyo mmekuwa mkihangaika kwa muda wote huu. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali ya wilaya mimi niwashukuru sana, lakini tutakapopanga ratiba ya mazishi ningeomba watu wote mpate nafasi ya kuwepo kuahirisha shughuli zenu zingine, lakini tuwepo kwa ajili ya kumsindikiza mtoto wetu huyu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.